Guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is a beautiful day, it is a wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama kawaida yetu, mpendo wangu, sisi kazi yetu ni kuonyesha tu mishono mizuri ambayo inatoka kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kazi yetu ni kuupload video za mishono mizuri kila siku. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hii kwa undani zaidi, maana hiyo ndo kazi ya TZ Fashion, ndo kitu ambacho tunakifanya. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama kuna aina yote ya mshono umeupenda kati ya hii ambayo tunaonyesha hapa, unaweza kuweka comment yako yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto vingi, ili tu kuashiria kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa imeweza kukufurahisha, umeweza kuenjoy kwa mishono yetu yote. Au pia unaweza ukaweka comment yako kwa mshono ambao unautaka na haupo hapa, unaweza ukaweka comment yako hapa, unataka mshono wa aina gani, na sisi moja kwa moja tutaweza kufanya kazi hiyo ya kukuletea mishono mizuri. Na siku ya leo mpendo wangu, tunaenda moja kwa moja katika mishono yetu ya wedding. Maana wedding nimepokea comment nyingi sana, watu wanasema wanataka mishono ya wedding. Kwa hiyo nimeweza kuandaa video hii ya mishono ya wedding ambayo ni mizuri na ya kuvutia sana. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport, wanafuatilia TZ Fashion. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kusupport, endeleeni kucomment na kulike na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki, maana TZ Fashion ipo hapa kwa ajili yenu ili kuweza kupata mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na kupendwa. Maana pia tunatoa mishono mizuri na pia kupata nafasi ya kuweza kuidiscuss mishono hiyo kwa undani, jinsi ya kuweza kuidesign, kufunga vilemba, kupaka makeup pamoja na hairstyling ya nywele. Kwa hiyo mishono yetu siku ya leo tutaenda moja kwa moja katika mishono ya wedding na kuweza kuidiscuss mishono hiyo kwa undani zaidi na jinsi ya kuweza kuivaa na mishono gani ambayo unaweza kuivaa kwa muda gani au kwa wedding gani ambayo unaweza ukafurahia sana. Haya mpendo wangu, tuende katika mishono yetu ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Vazi hili nataka tuliangalie sana fashion yake ya chini, tuache na ya juu. Juu tayari tunaijua muonekano wake, lakini angalia chini, hiyo nguo ni ya nguva, muonekano wake ni mzuri na kupendeza. Kuna hiyo ya blue color ambayo ina lesi ndani yake, huwa pembeni kama hivyo tunavyoona hapo. Pia kuna aina kama hiyo nguo nyingine ambayo ina ngazi tatu, mkia wake wa ngazi tatu unakuwa ni mrefu ili tu kuweza kupendezesha katika hiyo dress. Lakini pia kuna dress nyingine nyekundu ambazo zinakuwa zina muonekano mzuri wa kuvutia kama hivyo, inakuwa ina stone stone, mkia wake mrefu ambao nyuma unakuwa unaunganishwa kuwa kama tausi ili kupata muonekano mzuri katika dress hiyo. Lakini pia unaweza ukaweka a fabric tofauti tofauti ili tu kuweza kupata mvuto mzuri zaidi wa muonekano. Lakini pia unaweza kutengeneza pamoja na kitenge kama hivyo, ukafunga na lemba ili tu kupata muonekano mzuri. Hili somo tayari nilishalifundisha katika video iliyopita. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma katika video yetu iliyopita. Nilifundisha jinsi ya kuweza kuchanganya kitenge pamoja na kitambaa cha juu, yani plain color, na kina muonekano gani na unavaa kwa wakati gani na unakiwekaje hicho kitambaa. Kwa hiyo unaweza kurudi nyuma ukaangalia katika video zetu zilizopita, niliweka hiyo video kwa kuieleza kwa undani zaidi. Hapa tunaenda katika mishono yetu ya wedding, na pia kuna mishono mizuri kabisa ya muonekano. Dress code ndo kama hizo ambazo tunaziona. Kwa hiyo hapo utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Kama mfano na unapewa dress code ya red, tayari unajua kama nikipewa dress code ya red nachanganya na kitambaa gani ili tunaweza kuwa na muonekano mzuri, ama nisichanganye kabisa, nivae red kama yenyewe au nivae gold kama yenyewe. Ukipewa kama mfano ni kitambaa kina red kama hiyo, unaweza kuweka mshono ukiwa hivyo ambao umebana kwenye tumbo, kifua pamoja na hips, au pia unaweza kushona aina nguo kama hiyo ambayo ina muonekano mzuri na kuvutia. Outfit ni nzuri sana na ina muonekano mzuri. Even hapo pia kuna muonekano mzuri. Hizi zote ni design mpya za nguo za kisasa ambazo zinapendwa sana katika wedding nzuri, wedding mbalimbali ambayo tunaona huko, wedding mbalimbali watu wanavaa aina hizi za mishono pamoja na kitenge. Unaweza ukafunga hapo chini, unaweza pia ukafungia lemba kama hivyo, lemba lako likawa juu limesimama, nguo yako ya black pamoja na gold. Tayari nilishazungumza kuhusiana na black na gold inakuwaje. Hivyo mpendo wangu, kama unataka kuona mishono hiyo ya black and gold unaweza ukarudi nyuma, nilishaelekeza hapa. Leo tunaenda moja kwa moja katika mishono yetu ya wedding, na mishono hii inavaliwa katika wedding mbalimbali. Unaweza pia ukavaa mishono hii katika birthday, katika bridal shower, after party yoyote unaweza kuvaa katika mishono hii na ukawa umependeza sana katika muonekano wako. Even if una send off kitchen party, unaweza kuvaa aina hii za mishono ukafanya kuwa kama dress code yako, ukizingatia background yako ya nyuma iko vipi, basi unaweza kuwa na muonekano mzuri na mshono wako unaweza kuwa bambam na mzuri sana. Hii yote ni mishono ya kisasa ambayo nimeiweka hapa, na ni mishono ambayo inatoka, inapendwa every day. Kila siku inatoka mishono mipya ya wedding, kila siku mambo yanabadilika, kila siku vitu vinakuwa vitu vipya. Kwa hiyo hivyo mpendo wangu, naombeni comment zenu hapo chini kwa mshono wote ambao utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali niwekee comment. Lakini pia kama una maoni na ushauri unaweza ukaweka hapo comment yako, unataka kitu gani, unataka TZ Fashion tuandae kitu gani ili tuweze kuenjoy katika video zetu ambazo tunaweka, au unataka tufanye kitu gani ili tuweze kuenjoy katika video zetu. Mishono ya wedding niloweka ni hii hapa ambayo ina muonekano mzuri. Usiondoke mpendo wangu, bado tunaendelea na mishono mizuri kabisa ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na mishono hiyo hapo ambayo tunaiona yote ni mishono ya wedding mizuri sana. Muonekano wake, outfit ni nzuri sana, unaweza kuchanganyia na kitenge kama hivyo ambavyo tunaona hapo, na ukawa na muonekano mzuri ukilinganisha tu kitenge pamoja na kitambaa cha juu havijaendana, vinaendana sana. Lakini pia unaweza kuweka fupi mbele, nyuma ikawa ni ndefu, ukachanganyia na kitenge kwa juu kama hivyo, ikawa na muonekano mzuri sana kupendeza. Hapa nataka tudili kuhusiana na mikono, ambayo mikono yake unaweza kuweka mwamvuli kama hivyo, ikalinganisha na kitenge au kitambaa ambacho utakuwa umeidesign umekipenda, ili tu kupata mvuto zaidi wa mishono ambayo tunaiweka hapa. Tukienda katika mishono yetu mingine, ni mishono bomba kabisa, mishono mitamu kama hiyo full kitenge mwanzo mwisho. Tumeweza kuwekea na majani hapo mbele ili tu kuleta mvuto vizuri zaidi, ili mtu aweze kuona kwa ukaribu zaidi. Pia unaweza kuweka ua kama hilo, hilo sio ni sunflower, sio ni semeji, lakini it's okay, ni nguo nzuri na ina muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Hivyo mpendo wangu, yote mishono niloweka hapa ni mishono mizuri kabisa ya kisasa iliyotoka na kupendwa sana na wanawake wengi duniani, na mimi nikasema hapana, ni lazima niwaletee TZ Fashion ili waweze kuona mishono hiyo ya kisasa ambayo imeweza kutoka, ili waweze kuburudika na mishono hii ambayo tunaweka hapa. Na hii ndio video ya mishono ya kisasa kabisa ambayo nimeiweka. Tukiangalia muonekano, unaweza kumvalisha bibi harusi wako, unaweza ukavaa katika party yako yoyote na ukawa umependeza sana. Even if unaweza kuvaa mishono hii katika birthday yako na ukawa na muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Haya ndio mambo ya TZ Fashion. Unataka kitu gani? Comment hapo chini na sisi moja kwa moja tutakuletea mishono ambayo utakayokuwa unaipenda. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambia kwamba nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na kupendwa. Hivyo basi nawatakieni wakati mwema, tukutane next video. Bye bye.